Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na majibu mazito ambayo yameweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi ya sheria na wachezaji, ambapo waliweza kutoa tamko lao kuhusiana na kile ambacho Feisal Salum aliweza kukiwakilisha kuomba kuvunja mkataba baina yake yeye na waajiri wake wa zamani Young Africa, na TFF wameweza kulipindua na kulikataa shauri hilo na kudai kwamba kama Feisal anataka kuvunja mkataba basi aanzie kwa ajiri wake wa zamani Young Africa, ndio wenye jukumu la kumvunjia mkataba na si TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Ambapo kwa upande mwingine, mara baada ya TFF kutoa barua hii, Feisal Salum ameweza kuwajibu mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na baadhi ya vyombo vya sheria kama TFF wanavyombania katika kesi yake hii, kwa sababu Feisal aliweza kulalamika hapo awali kwamba ndani ya kikosi cha Yanga hakufanyiwa mambo mema kama ilivyokuwa ikitafsiriwa na baadhi ya watu kutokana na performance ambayo alikuwa akionyesha uwanjani. Kwa hiyo Feisal amekataa katu katu kurejea ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu hana furaha. Sasa tutakwenda kukusomea barua ambayo TFF wameweza kuitoa, kisha tutakujuza nini ambacho ameweza kukisema Feisal Salum. TFF wanasema hivi: taarifa, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ililisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe Machi 6, 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Young Africa na Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambapo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baada ya kwa upande husika kujulishwa. Hiyo ni barua iliyotolewa na TFF. Sasa mara baada ya TFF kutoa barua hii kupitia Feisal Salum katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: You will face many defeats in life but never let yourself be defeated. Maya Angelou, hapa akimaanisha kwamba utakumbana na kushindwa mara nyingi maishani, lakini kamwe usijiruhusu kushindwa. Akaweka tagi zake na peperusha bendera ya wazawa. Siku ya heshima ya wazawa yaja, haina kufeli wanangu. Huyo ni Feisal Salum ambaye katika komenti yake hii, katika posti yake hii ameweza kupata komenti tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali. Huyu anaitwa Kido Kiakombe. Ukitaka haki timiza wajibu wako, ukitaka heshima epuka tamaa, ukitaka mafanikio ridhika na chako, ukitaka mabadiliko anza mwenyewe kwanza, ukitaka sifa fanya zaidi ya ufanyacho kwa ufanisi zaidi, ukitaka mbali tembea kwenye malengo yako, ukitaka kudra za Mwenyezi Mungu acha kila kitu na umfuate mwenyewe. Lakini Mrimba ameweza kuandika hivi: mdogo wangu, hata kama ukiichukia Young Africa na huipendi kabisa na una haki mkubwa wa kupata timu kubwa zingine, kamwe usidharau na kutupa chombo cha plastiki kwa kuwa umepata chombo cha udongo. Ipo siku iko chombo unachokidharau kitakuwa msaada mkubwa kwako. Heshimu nyumbani utokako, hata kama kuna shida kiasi gani. Mpe heshima yake aliyekulea, hata kama ni chizi, kwa maana baraka na mafanikio huja kwa wale wenye heshima.
Akamtagi Feisal Salum. Lakini Alwatan Abdulazeze akasema hivi, hakuna huruma na hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Ulikuja ukaikuta Young Africa imekukomboa, ina makombe 37 hashtag umeongeza moja tu. Unaanza kuleta uhuni, waangalie kina Msuva wako wapi? Ni swala la muda tu, ulitakiwa usubiri. Huenda kwa wakati huu usingekuwa unakiwasha huenda kwa wakati huu ungekuwa unakiwasha thamani yako kisoka na pesa ingekuwa kubwa na timu kubwa kubwa zingekuhitaji na ungepata pesa zaidi ya hiyo waliokupa. Unaowajua sisi kama Young Africa hatukutaki kama wewe ambavyo hututaki. Kuna players wazuri kuliko wewe. Huyo ni Alwatan Abdulazeze akijaribu kucomment kwa hiki ambacho Feisal Salum ameweza kukielezea kutokana na jinsi ambavyo kwa upande wa TFF walivyoweza kumjibu. Sasa kama naye ni mdau wa michezo, hebu neno la comment ka comment kwa upande wako na nchi ya kuliongelea sakata hili. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.